Mtazamaji wa TBC1, habari ya kwako BIMASHADA ambao unatutazama kwa sasa, karibu sana katika BIMASHADA siku ya leo, na kama ilivyo ada, mwenyeji wako ni mimi Shamimu Mlacha, na lengo kubwa ni mimi kupiga hodi katika kila BIMASHADA kuzungumza naye mambo mbalimbali. Na hii leo basi katika BIMASHADA tumemtembelea Dorika Mwanji ambaye yeye ni mkurugenzi wa Marlene Megan Limited. Huko kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, naye atakwenda kutueleza kwa uzuri kabisa kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika kampuni yake. Tunafahamu moja kati ya shughuli ambayo mwanamke anaifanya ni kufua, lakini mambo ya sayansi na teknolojia kwa sasa imekuwa ni fursa pia katika kufua huko. Zamani tulikuwa tunasikia kuna dobi hapa anafua na pasi, lakini kutokana na teknolojia mambo yamekuwa makubwa, wanawake wameona fursa huko. Kwa hiyo Dorika atatueleza safari yake ilikuwaje, akafikiria sasa aingie huku. Dorika, karibu sana.
Asante sana. Naitwa Dorika Mwanji kama ulivyosema, ni mkurugenzi wa Marlene Megan Limited. Na safari yangu ya kuingia kwenye kazi ya udobi ilitokana na tatizo la COVID-19. Kipindi kile cha COVID, biashara nyingi sana ziliharibika. Nakumbuka nilikuwa na biashara ya cosmetics, nilikuwa na biashara la mini supermarket ambayo nilikuwa nauza home groceries, lakini kutokana na ugumu wa maisha, watu hawana pesa, nikaa natupa vingi vina expire. Sasa nikaja nikakaa kama miezi 6 hivi, naumiza kichwa, nifanye kitu gani? Wazo likaja nifanye biashara ya service. Kwamba nikifanya service, nikiwa na mashine zangu, nikiwa na vitu vyangu, basi asipokuja mteja sitotupa. Kwa nikasema service kuna mbili, either niingie kwenye dry cleaning and laundry au niingie kwenye mambo ya transaction, M-Pesa, Tigo Pesa, na mambo ya uwakala, miamala, miamala, yes.
Miamala, miamala hiyo.
Kufikiria miamala, kasema Mungu wangu, nimewahi kuwa nayo kipindi huko cha nyuma, kuibiwa tu milioni 9 10 kitu cha kawaida, alafu naanza sifuri. Nikafikiria ngoja niingie kwenye mambo ya udobi. Namshukuru Mungu sana, nilivyoingia kwenye udobi nikaona fursa, na fursa hii nikasema inafaa kwa sehemu ambao wanakaa washua, wako bize sana. Kwa hiyo tutatumia muda huo wa kuwa bize sisi kuwafanyia huduma ya kuwafulia nguo zao. Hatufui nguo tu, tunafua nguo, tunafua vitu vyote vya ndani ya nyumba, mito ya makochi, mito ya vitandani wanapolalia, makapeti, kila design tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunafanya usafi, lakini pia tukafikia hatua ya kwenda kwa mteja kumfanyia usafi. Kuanzia 1 mpaka 0, tunatoa mapazia, tunakufulia, tunakurudishia tena. Kwa hiyo tunafanya mambo ya usafi yote.
So safari ilikuwaje Dorika? Kando na Dorika huyu wa kufikiria COVID, akaona sasa COVID sio tu yale alikuwa anafanya, akaona amekwama, akaona kuna fursa ndani ya hii COVID, akaamua kuja na hii huduma ya kusafishia watu majumbani lakini na nguo. Dorika ni nani?
Dorika ni Dorika, lakini pia Dorika ni mama wa watoto watatu. Dorika ni mke wa mume mmoja. Dorika ni bosi wa vijana katika mambo ya dry cleaning, lakini pia tunafanya mambo ya house renovation. Tunafanya na vitu vingine sana, lakini leo nitapenda nibakie hapa kwenye mambo ya udobi. Lakini pia Dorika ni mwanajamii, mpenda maendeleo ya wanawake hasa. Mpenda kupenda wanawake tujikwamue na kwamba wanawake tuinuke, tusimame sisi kama sisi. Yes, huyo ndio Dorika.
Dorika kwa nini anapenda wanawake wainuke? Na kwenye hiyo sekta ya wanawake kuinuka, ni mtu aina gani hapo? Ni vipi anavifanya?
Napenda wanawake wainuke kwa sababu ukiangalia sana wanawake tumepata matatizo makubwa kutokana na historia.
Mfumo dume.
Mfumo dume umetutesa, lakini ulianza kuwatesa mabibi huko, ukaja ukawatesa makina mama, ukaja ukawatesa, kuna wengine pia bado wanaendelea kuteseka na mfumo dume. Kwa hiyo tunajitahidi kuupunguza kadri tunavyokwenda, kwamba katika huu mfumo dume uliokuwepo sasa, ambao mimi Dorika nipo mama, basi atakapokuja kuwa mwanangu usiwe mfumo dume huu uliopo, lakini mbele ya safari usiwepo kabisa. Yes.
Huwa wanasema si moja kati ya kitu ambacho unaweza ukamuuliza mtu, lakini si mbaya ukatueleza. Wewe umewezaje haya yote? Maana Dorika na kofia nyingi hapo ambazo umezitaja. Unawezaje kuyafikia hayo yote?
Kikubwa naweza nikasema ni kwamba usiangalie zile changamoto. Changamoto ni nyingi sana, lakini angalia unataka nini. Kwa hiyo katika yote unayoyafanya huwa naangalia kile cha mbele kinanifanya yale yaliyokuwa yanaonekana, hizi changamoto za hapa na pale nakuwa siziangalii, sizioni. Naangalia na target kufika wapi.
Kwa hiyo kinachonisaidia sana ni ule uvumilivu, lakini najua nataka kufika wapi na najua safari kwa vyovyote vile haiwezi kawa nyepesi. Kwa hiyo tayari nina ile kukubali katika akili yangu, katika moyo wangu kwamba kutakuwa kuna changamoto, lakini mwisho wa siku kuna sehemu nitafika.
Dorika, hebu tupe safari yako kwa ufupi. Dorika alikotoka, akajitambua, akajua anataka nini, akaingia kwenye ndoa, akakutana na hiki na kile. Hebu tupe safari yako kwa ufupi ambao binti anayetutazama, BIMASHADA anayetufuatilia kwa sasa aone, ha, kumbe hata na mimi naweza. Dorika alitoka wapi?
Asante sana. Binti unayenitazama, mama unayenitazama na binti mdogo kabisa unayenitazama. Na hata kama ni binti mkubwa umeshakuwa bibi unayenitazama. Safari haitakiwi kukatishwa tamaa. Mimi nikiangalia Dorika nimetoka katika naanza kuhesabu pale Dorika niko form 6. Nimetoka form 6 nimeenda chuo, bahati mbaya nikiwa chuo nikapoteza wazazi wangu wote wawili. Sasa nilipopoteza wazazi wangu wote wawili, tayari nikaa naona dunia jinsi ilivyo kwamba dunia inakutaka wewe mwenyewe usimame. Lakini namshukuru Mungu, nikiwa nimemaliza chuo nimepoteza wazazi, Mungu akanipa mume. Kwa hiyo nikawa Dorika ambaye ni mke wa mtu. Ndani ya safari Dorika nikawa Dorika tayari mwenye watoto. Katika safari ya watoto nikafikisha watoto watatu. Lakini nikiongelea katika maendeleo ni kwamba kutokana na ile tatizo la kupoteza wazazi, akili yangu ikawa inajua kwamba chochote kinaweza kikatokea kwa yoyote wakati wowote. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sana kusimama mimi kama mimi. Kiangalia kwamba nilipoteza wazazi wangu, ikafikia wakati mgumu hata kupata chai. Ukafikia wakati mgumu kupata pesa ya kumalizia chuo. Kwa ile maisha walipishana miezi mitatu.
Ilikuwa wote kwa pamoja?
Kwa yale maisha nakumbuka yalikuwa ni magumu sana sana. Inafikia kipindi una 500. Mimi nimesoma UDSM. Hii 500 naifanyaje? Ninunue kijoti na chapati, nile nusu, alafu kingine nitakila baadaye. Au ninunue wali maharage nitafute 100. Kipindi kile wali maharage ilikuwa ni 600. Yes. Kwa unapiga hesabu zako, hapa ni kijoti na chapati.
Na wakati hakuna boom, hakuna nini, ulikuwa
Boom lilikuwa linasumbua. Mimi nilipata 8% kwa sababu nilisomaga shule ya private kipindi. Sasa ile 8% ili upate boom nyingine lazima ulipe 20%. Ile 20% asikudanganye mtu kama hauna source. Na ukiwa mwanafunzi mwanachuo ni unategemea wazazi wakupe, inakuwa ni mtihani kuipata. Kwa hiyo unakuta sasa boom lako haliji kwa sababu hujalipa ile pesa. Kwa hiyo sasa nakumbuka nilipata maisha magumu sana. Ndio maana hata nilivyoingia kwenye familia namshukuru Mungu, mume wangu ni mume mzuri, ana provide kwa ajili ya familia, lakini hile haikunifanya nibweteke. Kwa sababu tayari nakumbuka nishaikuwa na wazazi waliokuwa wananisomesha shule vizuri, lakini ghafla wakawa wapo, nikahangaika upya. Kwa hiyo hii ikanifanya jitihada, nikajaribu biashara. Nakumbuka nilipomaliza chuo kuna kazi nilifanya kwa muda kama wa miezi michache kutokana na shughuli za kindoa, niseme mambo ya ndoa, ikabidi nihame.
Na uliolewa wakati ndo huko ulivyomaliza chuo ama bado ukiwa chuoni ndo ukakutana na mwenzio?
Mchumba wangu nilikutana naye wakati niko, niseme tu kwamba tulikuwa ni family friends. Yes. Kwa hiyo wakati niko chuo nilikuwa niko naye, lakini alikuwa sio mchumba, binti usikoti vibaya, ilikuwa ni mchumba ambaye ana malengo kwamba nitakuja kukuoa baadaye. Kwa hiyo hata zile matatizo nilikuwa napitia ya kufiwa na nini alikuwa anafahamu vyote kwa sababu ni majirani. Kwa hiyo akawa yani nikawa sitamani kuwa mke ambaye naletewa chakula nyumbani. Nikikumbuka struggle yangu ya kwanza ya biashara, niliwahi kumpigia simu mheshimiwa mmoja, siwezi kumtaja jina, nafikiri itakuwa sio vizuri, anisaidie mtaji. Naandika message ndefu, naomba nisaidie mtaji, naomba nisaidie milioni 3 nitairudisha, yani naeleza, lakini bahati mbaya
Na ni kwamba alikuwa ni una ukaribu naye, mna undugu, ama kwa sababu tu alikuwa ni mheshimiwa ikabidi tu ufunguke ukiamini angeweza kukusaidia?
nilikuwa naona jinsi anavyowasaidia watu kwenye social media, nikasema basi na mimi ngoja nijaribishe, anaweza kanisaidia ili niweze kujikwamua, kwa sababu kipindi hicho natamani kufanya biashara, lakini mume wangu anasema sawa, utafanya, hebu subiri kidogo nijipange nikupe mtaji. Sasa naona ile kusubiri kidogo, ngoja nitafute na mimi njia nyingine. Sasa ndo nikaanza kuhangaika, lakini ni hivyo hivyo nilivyoona huku imeshindikana kabisa, nikamapproach kuna ndugu yangu, yule ni mamangu mdogo, nikamwandikia proposal nzuri ya biashara, akasema nitakupa hela. Nilikuwa natakiwa, mimi nimesomea sociology.
Wakati huo Dorika ulikuwa umesomea masomo gani?
Yes, and cultural heritage. Kwa hiyo nikamwandikia nzuri. Unajua shida inafundisha. Niliandika proposal kwa ajili ya kufungua pharmacy. Kwa sababu nilikuwa na approach ni doctor.
Kwa hiyo nikajua hii lazima atakubali. Kwa hiyo akakubali, akasema nitakupa milioni 32. Lakini nitakupa kidogo kidogo kwa interval. Akasema sawa. Kanipa, imefika milioni 8. Tayari nimeshakamilisha kila kitu kwa ajili ya kuweka ile biashara. Wakaja watu wa Pharmacy Council, wakasema hii sehemu haifai. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Nakumbuka nilishindwa kutingisha macho kwa sababu ningelia. Sasa nimesaidiwa milioni 8. Wanasema sehemu hii haifai. Nitamwambiaje ile nisaidia? Lakini zile hela nitazirudishaje? Kwa sababu ilikuwa ni baada ya muda nitarudisha kidogo kidogo. Nilichanganyikiwa sana. Yaani nakumbuka nilikaa pale Pharmacy Council kama lisali moja bila kuongea na mtu, bila kufanya chochote.
Unatafakari.
Natafakari. Ninachoogopa tu ni kujitingisha kwa sababu machozi yatatoka tena mengi. Kwa hiyo baadaye nikatoka. Lakini nilivyotoka nikasema sasa wamenikatalia kwenye mambo ya Pharmacy Council, wacha niende kwenye cosmetic. Hapo ndo nilipofikiria mambo ya cosmetic. Nikaingia kwenye cosmetic, nikaenda wanapohusiana na kuregister kwa ajili ya kupata cosmetic. Nikaulizia ulizia taratibu zao, wakaniambia. Lakini sasa kumbuka narudi, nina eneo, nina frame limeshatengenezwa kwa ajili ya pharmacy, lakini tayari sitaki kuuza pharmacy. Nikamfuata yule mtu ambaye ni mfadhili wangu, nikamuelezea, akasema hata hivyo pia mimi kipesa siko vizuri, naomba tuishie tu hapo.
Unakuja sana jambo jingine.
Nikamwambia sawa. Kwenye safari ya maisha usikate tamaa, kwa sababu maisha yana changamoto, lakini pia tunapokuwa tunakuwa imara tunaweza kufika mbele. Basi ni katika kuangalia Instagram, Facebook, naangalia watu wanaohusika wanauza hizo cosmetics, vipodozi. Nikakuta wale jamaa, hey, namba ya Tanzania. Nikapiga ile namba. Hello, samani, naitwa Dorika, ninapenda kufanya biashara ya cosmetics, naomba tuonane. Nipo hapa Kibo Complex pale Tegeta. Nilikuwa na shilingi 10,000 kwenye pochi pale, nazuga na kunywa soda kwa sababu huwezi kukaa bure kwenye kimgahawa. Kweli akasema sasa anajua ni mteja. Baada kama ya dakika chache, nipe kama lisali moja hivi nakuja. Nikamwambia sawa. Akaja baada ya lisali moja, nikamwambia kakangu, samahani, nilikuwa nifungue biashara, lakini bahati mbaya nimefikia kwenye kufanya renovation ya vitu, kumekaa vizuri, frame hizi hapa nitakuweza kukupeleka, namuonyesha picha. Sina mtaji. Kama unaweza ukaniamini, naomba nipe mtaji. Mtaji naotaka, nipe zile bidhaa nikauze. Nitakavyokuwa nikipata faida nakupa. Nikipata faida mimi nabaki na faida, nakupa hela yako. Nifanye kama wakala ili nisikae hivi, maana kodi yangu inaenda. Mungu mwema, yule kaka akasema nikupe ngapi? Sasa kwa akili yangu najua box linakaa 24 pieces. Kumbe ile box bwana ni 6 6. Nikamwambia 6. Nataka hii moja, hii moja, hizi nyingine 6 6. Yaani nataja idadi za box. Nafikiri nilichukua box 6 kwa kuchukua, nikajua hapa nitafika angalau katajia. Akaja na box 6 baada kama masaa 3. Lakini ndani ya box moja ni pisi 6. Kwa hiyo nikapanga kwenye ile frame yangu. Watu walikuwa wanaingia mule ndani kuniuliza, sio kwamba unauza shilingi ngapi? Ah, samani, hii frame yako unalipia shilingi ngapi? Kwa sababu anajua very soon nitatoka, nitafunga. Kwa hiyo yuko interested na ile frame, lakini sio interested na ile biashara yangu. Nikaa nagundua, nikasema wananiona kama vile hii biashara imenivaa, yani siiwezi. Nikawa nachukua kwa uaminifu hivyo hivyo nauza, lakini kitu kinachonisaidia kipita mkaka mbaba, unajua wewe unatumia sabuni gani? Ah, mimi natumia sabuni fulani. Sasa kuna hii douche gel kutoka Ujerumani. Nenda tu kaogee. Chukua bure. Alafu ikikupendezesha utarudi. Sawa? Sasa unakuta mtu mwingine akikuona kale kaduka, bidhaa zenyewe zinahesabika, umpe bure. Kuna watu wana huruma. Ah, kwani ni shilingi ngapi? 15,000. Ah, naomba. Anakupa na hela yake. Kwa hiyo nikaa nasema niko radhi kutoa, lakini sio kwamba nisiuze. Na nilikuwa naziamini zile product. Basi nikaanza kuuza, nikapata wateja wa zile bidhaa za Ujerumani. Kuna mama moja anaishi Mbweni. Yule mama alikuwa ananiuziaga perfume original kutoka UK. Nikampangia safari. Kaambia, si unauzaga nyumbani? Mimi na frame. Naomba kaziweke pale dukani kwangu, mimi nitakuuzia. Ila katika kile nitakayokuwa nakuuzia utakuwa unanipa commission. Lakini lengo langu ni kwamba kaduka kajae, kwamba sasa kale kaduka kamekaa yani kama da.
Kajae.
Kwa hiyo yule mama akasema sawa, akaniletea. Kwa hiyo nikaa nimejaza kaduka, lakini si kwa vitu vyangu, vitu vya watu. Namshukuru Mungu nilifanya ile biashara kwa uaminifu.
Ikaenda ikaenda, nikipata faida yangu mimi naongeza product. Nikipata faida naongeza.
Kwa faida inageuka kwa mtaji.
Kuwa mtaji. Ikafikia stage kuna products za Thailand. Thailand wanauza products zao nzuri sana, lakini pia bei yake iko chini. Nikaenda nikachukua products za Thailand kama za milioni 2.
Wakati huo bado upo na yule wa kwanza ile
Niko naye, ni supplier wangu kabisa. Namuita supplier.
Kakufanya wakala wake sasa.
Wakala wake, naitwa supplier. Nikipiga tu simu sasa akaniamini, ikawa sio viboksi viwili. Akamwambia nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi nakujazia mzigo. Nakuja kuchukua hela baada ya miezi 2. Kwa sasa nikaa sasa na kaduka kazuri. Yaani ningekuonyeshia picha Shamimu kazuri, kana AC, kana waka taa muda wote.
Kameshiba.
Mimi mwenyewe nikikaa pale utasema kweli yeye kweli. Nakapenda kila saa nafutafuta. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kale ka biashara kakapendeza. Ikafikia stage nikaa naenda Kariakoo. Naangalia tu handbag nzuri. Hata kama nanunua kwa shilingi 45,000, nakuja naiuza 50,000. Au elfu, yes, na 5,000. Hey, tunataka kama hizi. Nikienda sasa mara ya pili nasema naomba nipunguzie, nachukua 5. Kwa hiyo mwisho wa siku nachukua na namba za simu. Nikawa na duka zuri, zuri kabisa, zuri sana. Sasa zile faida nikajaga kuziingiza kwenye mambo ya transaction. Nikatafuta line ya Tigo, kwa kale ka faida nafanya mambo ya miamala. Nikaja nikatafuta line ya M-Pesa, miamala. He, watu wa benki wakanipenda. Unaonaje tukikuwekea hapa hii na hii, biashara yako ina muda gani? Kwa hiyo nikaanza na CRDB. Lakini sasa Mungu alivyo mwema, ukijiwekeza katika jitihada, Mungu anakusaidia. Kuna mtu alikuja akasema, hapa ukiweka wakala CRDB unapata hela. Nikamwambia ndio. Ah, sasa nikamwambia shida ni mtaji. Aliweka mtaji wake.
Kwa hiyo zile huduma za kibenki zikawa zinapatikana hapo.
Nikaanza, nilikuwa na mtaji zaidi ya milioni 10. Aliweka. Akasema tutagawana faida. Kwa hiyo nikaa sasa baadaye nina kaduka kazuri, hata kama akija mtu kunikopesha benki, nakopesheka vizuri sana. Si leseni zangu. Nikaanza kuweka sana vijana wa kazi, wakawa wanaingia. Sasa mimi nikishakuwa na biashara ikakaa vizuri kidogo inatazamika, natoka ili kuruhusu akili yangu ifikirie mambo mengine. Kwa hiyo sasa biashara kashakaa vizuri, kamependa vizuri, nimeacha kijana nikatoka, sasa ndo nakuwa boss. Lakini ule mchakato wote naendelea nao. Sasa ndo bahati mbaya ile biashara kipindi cha COVID ikaja ikasumbua sana. Unanunua lotion UK, unakuja zinakaa mpaka zina expire. Ndo nikasema nihamie kwenye home groceries. Nikafungua sasa nauza mchiche, amini mchele, nauza sijui nini, yani home groceries as home groceries. Lakini nikaiboresha. Nikachukua frame nyingine ya pili yake, nikawa napanga nyanya. Kipindi kile hao wanauza nyanya sijui kwenye maduka kama sasa hivi wanavyofanya wengi, tulikuwa wachache. Kwa nikaeka nyanya, naeka karoti, naeka nini. Kwa hiyo kuna duka la duka kama duka na tabia ya kulemba maduka yangu. Pangilia vizuri, hata kama vitu vichache basi navipanga Mwanzoni mwanzoni, yani huku havionekani.
Unavipanga vizuri.
Kwa hiyo ukipita hivi unasema lazima niingie mle ndani. Huku kwingine nimepanga nyanya, nimepanga sijui karoti, nimepanga sijui viazi. Kwa hiyo ukipita unasema pale naweza nikasimama. Nikachukua unga, nikachukua mafuta, sabuni, lakini nachukua nyanya na vitunguu naenda nyumbani. Kwa hiyo biashara yenyewe ikafanya vizuri. Watu wakawa wanapita wanasema, kuna watu wabunifu, kuna watu wana akili, kuna niko pale. Kwa hiyo biashara nimefanya vizuri, kipindi tena cha COVID ndio ikaja ikafa, ndio nikasema sasa jamani, no more products.
Ndio ukahamia huko sasa.
Wacha nihamie kwenye service. Ndio nikaja huku.
Haya, mtazamaji, hiyo ni safari kwa ufupi tu ya Dorika. Kuna mengi naamini angependa kutusimulia, kutuambia, lakini kwa sasa itabidi tuelekee site kule nako ataendelea kutupa simulizi zaidi. Hii biashara inawezekana na yenyewe na changamoto zake, ina mazuri yake, imemnufaisha vipi? Ametoka kwenye vipodozi akaingia kwenye huduma za nyumbani, unauziwa mchele, lakini sasa anakufulia na nguo. Huku nako kuna safari gani? Kuna simulizi gani? Kuna nguvu ipi ambayo anaweza kukupa wewe, ujumbe ambao utakuamsha hapo ulipo mwanamke, ukaona kumbe naweza nikaanguka kwenye hili nikaamkia kwenye jingine. Usiende mbali, Bimashada bado iko hewani. Tukirejea hapa tutakuwa sasa site kule ambapo hizi nguo unaziona hapa zimesha wekwa vizuri, zimepigwa pasi, zimefuliwa zikakaa vizuri kama unavyoziona, zinakwenda sasa kufuliwa. Tunaelekea huko, usiende mbali, tunarejea hivi punde.
Na mtazamaji wa TBC1, BIMASHADA bado yuko hewani na nilikueleza tukirejea sasa tutakuwa site, na hapa ndiko ambako nguo zinafuliwa, zinapasiwa kisha kufungashwa kabla ya kuelekea sasa kule ambako tulikuwa tumetoka. Na kwa sasa tunaendelea kuyazungumza hapa, na nilikwambia tutakwenda kufahamu changamoto lakini pia mafanikio baada ya kutoka katika zile biashara zingine sasa kuingia huku. Dorika, changamoto huku zikoje?
Changamoto hazikosekani katika kila biashara. Kuna changamoto zake na ni mpya tofauti kabisa na changamoto za biashara za nyuma. Lakini pia mafanikio yapo, ni tofauti kabisa na mafanikio ya biashara za nyuma. Nasema nianzie na mafanikio alafu niende kwenye changamoto. Mafanikio ni kwamba hii biashara ni nzuri kwa sababu inakuwa. Nikikumbuka wakati naanza, nilianza na domestic machine. Kwamba sasa naenda kujaribisha soko itakuwaje. Angalau nina domestic kilo 25, kilo 40, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda una save, unaweka, naingia kwenye commercial. Ukiangalia nilikuwa na pasi ambazo ni zina stima lakini ni domestic, niseme kama ni domestic commercial, lakini sasa hivi nakuwa na pasi ambazo ni full commercial. Inaweza ikanyoosha masaa 24 au 48 au siku 3 bila kuchoka. Lakini pia na mashine kubwa ambazo zinaweza zikafua kwa muda mrefu bila kuchoka kwa nguo nyingi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Lakini changamoto ni zile changamoto ndogo ndogo kwamba nguo ya mteja inaweza ikawa mispriced. Mteja akakwambia nguo yangu ni $200. Ukiangalia ile nguo kabisa kwa jamani $200 haiendani, lakini kwa sababu ya kumtunza mteja unaingia gharama. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba tunaletewa nguo nyingine, ni nguo zimekuwa zimetengenezwa kuvaa mara moja na haitakiwi kufanyiwa chochote. Mteja anakuletea labda kwa kutokufahamu au tu ndo anakuletea anafahamu, kwa unakuta ile nguo inaharibika. Ile nguo ikiharibika unatakiwa uilipe. Changamoto nyingine ni kwamba kuna magonjwa sasa hivi. Magonjwa haya ya kuambukiza, kila siku wanataja mapya. Kwa hiyo saa nyingine mimi na vijana wangu tuna wakati mgumu kwamba Mungu wangu, kuweni makini jamani, fanyeni hivi na hivi msije mkapata haya magonjwa. Saa nyingine nikisikia magonjwa mapya nawaza mimi mwenyewe kule niliko, Mungu wangu, sijui yule anayepokea pale nguo itakuwaje, sijui kule nyuma anakoenda kuzifanyia kazi itakuwaje. Kwa hiyo hayo ni mawazo nakuwa nayapata mimi kama mmiliki wa hii biashara. Lakini pia nguo nyingine tunazoletewa ni nguo ambazo katika maadili yetu sisi wa Tanzania tunaonaga tu hata kuona imeanikwa ni kazi. Lakini sasa unaletewa pale na lazima uipokee, na unakuta sasa mimi ni madam, na bahati nzuri vijana wangu wote ni vijana wa kiume.
Ndio unaletewa sasa. Okay.
Kuna kaka zangu, kuna wadogo zangu. Kwa hiyo unakuta sasa mnaletewa nguo za namna fulani, lakini wote mnajikaza, yani unajua wote sasa nyinyi ndo makaksi.
Na mnataka pesa sasa mtafanyaje?
Tunataka pesa, tunazichukua na tunazihesabu, hii hapa 2, 3, unaona? Kwa hiyo ni changamoto, lakini kwa sababu tunataka pesa, njia ya kupata pesa ni ngumu nilisema. Kwa hiyo unapambana, unachukulia kawaida katika vitu ambavyo si vya kawaida, kikubwa unaangalia pesa. Ni biashara nzuri sana, lakini pia changamoto zake zinakufanya ukue na sio udumae. Lakini pia kuboresha huduma zetu zizidi kuwa nzuri, maana hizi biashara za service nazo ukikosea kidogo huduma ikawa tofauti na jana, hata kama kwa kidogo hivi unampoteza mteja. Yes.
Dorika, kumalizia, pengine kitu gani utokisahau katika kazi yako? Muda pia si rafiki. Kwa ufupi tu, kitu gani ambacho ushakutana nacho katika safari yako ya mafanikio?
Kwa upande wa biashara hii ya dry cleaner,
Hata ile iliyopita na zingine.
Siku ambayo nilikuwa nimeplani kuanza biashara ya pharmacy, nikaambiwa hauwezi ukafanya biashara ya pharmacy. Tayari nikiwa nimeweka mzigo, I mean, nimeshatengeneza matengenezo ya milioni 8, pesa ambayo sikuwa nimepewa bure kwamba nitaireturn. Lakini sasa nitaenzaje kwenda kumpelekea hii habari yule aliyekuwa ananisaidia?
Hivi na ulimrudishia ile milioni 8 ama ilikuwa jamaa ndo alisamehe?
Milioni 8 alisamehe.
Dorika, hebu waambie vijana wanawake ambao wanatufuatilia kwa sasa, neno lako tu kwa sekunde 30. Nini wafate, waondoke na nini kutoka kwako ili wafikie ndoto zao?
Mimi naweza nikasema wadogo zangu, dada zangu, mama zangu, umri wangu, hakuna kinachoshindikana kwenye jitihada na imani. Lakini pia ni vizuri kupambana kwa sababu hakuna kitu kinapatikana kirahisi. Kila kitu kinapatikana kwa jitihada zako. Na huwa naamini kuna wimbo fulani, jina nimesahau, wanasema the one is only poor when he choose to be.
Unaweza ukawa maskini pale unaposema nataka kuwa maskini, lakini hakuna aliyezaliwa tajiri, na hata kama alizaliwa tajiri, asipoweza kukaa vizuri kwenye ule utajiri utamuondoka. Lakini hata kama ulizaliwa maskini, katika ule umaskini wako ukipambana unakuwa tajiri. Kwa hiyo no one amekuwa tajiri kwamba kwa kuzaliwa anazaliwa na nguo, tunazaliwa tukiwa tuko uchi na kila kitu. Chochote unaweza ukakifanya na popote unaweza ukafika, kufocus, kupambana. Kila kitu kinawezekana, lakini usisahau kumwamini Mungu. Yes.
Kila kitu kinawezekana, usiache kumwamini Mungu. Ndivyo ambavyo Dorika ujumbe anakuacha nao leo. BIMASHADA ambayo umeungana nasi tangu tulipoanza kuzungumza na Dorika, ametueleza mengi safari yake, na naamini kama na wewe una safari hiyo ama haujaipitia lakini umekata tamaa, amka, kwa maana kuna wenzio waliopitia safari kama hiyo na walijipiga kifua na wakaendelea kusonga mbele. Ndivyo ambavyo tunaweka nukta BIMASHADA hii leo. Tulikuwa na Dorika. Kesho tutakuwa na nani? Usiache kutazama TBC1 BIMASHADA. Tunakamilisha hivyo. Naitwa Shamimu Mlacha.